Baada ya kupewa onyo na tajiri Freddy Vunjabei kwenye vita aliyoianzisha ya kumgombanisha Diamond Platnumz pamoja na Freddy Vunjabei, hii ni kutaka kuwashindanisha, je, ni nani tajiri kati ya Vunjabei pamoja na Diamond Platnumz. Tuliona wakati Diamond Platnumz anazindua Wasafi Festival alisema kwamba siku zijazo basi atakuwa tajiri namba 1 barani Afrika. Sasa baada ya kupewa onyo hilo kali na tajiri Freddy Vunjabei, Mwijaku ameamua kubadilisha upepo na siku ya leo ameamua kumwamkia Anjella. Tunafahamu Anjella sasa hivi kidogo anaongeleka ongeleka kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupewa gari na Zuchu. So Mwijaku kupitia mtandao wake wa X ameenda kuposti picha ya Anjella pamoja na ya Harmonize na kuandika, ogopa dunia na walimwengu wake. Leo hii Anjella amekuwa tobo la mafanikio kwa kila mwanzisha festival. Mlikuwa wapi wakati anahitaji msaada? Niwaambie hapa, mnadhihirisha kuwa Harmonize ni maji, usipoyanywa utayaoga. Good job Konde. So baada ya kuandika maneno hayo Mwijaku, msanii wa Bongo Flava Anjella amefunguka kwa uchungu kuhusu DC wa Instagram Mwijaku kutaka kumharibia riziki yake kutoka kwa mabosi zake kwa kauli zake. Yani hapo sasa anataka kugombanishwa, anawekwa kati, yani huku Nandy alafu huku Diamond alafu kule Harmonize. Ina maana baada ya kutoka kwa Harmonize alikuwa anapitia msoto mkali, kwa nini hawakumsaidia kipindi hicho, anakuja kumsaidia kipindi hichi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Anjella ameandika, kaka yangu Mwijaku, naheshimu sana mchango wa Harmonize kwenye career yangu ya muziki, lakini unaposema kwamba hizi festival mbili ambazo nimealikwa ni tobo kwao, huoni kama unanikosesha riziki? Kumbuka wao wakubwa kuliko mimi na hata nisipokuwepo hawapungukiwi kitu kwa sababu wasanii tupo wengi. Siku nyingine kabla ya kuandika nifikirie mimi, wafikirie na unaowalenga. Mimi ndo ambaye natakiwa kuvuka mto, ila wewe kaka yangu umenitukania mamba. Anjella ameamua kufunguka hivyo. So kwenye upande wa comments wa Bongo kama kawaida, tunapenda kukimbilia sehemu hiyo kuangalia nani kaandika nini. Sasa kuna huyu anasema namna hiyo. Kuna huyu anasema Kuna huyu pia anasema tuwajibi. Kuna huyu anasema kazini kwa Mwijaku leo kuna kazi. Kuna huyu anasema huyo Mwijaku huko alipo atakuwa anavuta sana shisha. Anasema aitwe au jiwe mara moja. Kuna huyu anasema busara kubwa sana hii, Mungu aendelee kukupigania dada. Kuna huyu ukiona Mwijaku aishi vituko ujue kuna vitu vya msingi vinafunikwa, wa Cuba ndio tunajua. Kuna huyu pia anasema mke wa Mwijaku ana moyo nyinyi. Mwijaku everywhere. Da, huyu Mwijaku sasa anazingua. Kama unaamini Mwijaku kuna mida, kama unaamini Mwijaku kuna mida mawingu yanasumbua afya ya akili yake like hapa. So comments ni nyingi nyingi zikiwa zinamsema Mwijaku kwa hichi alichokifanya kwa Anjella, kumdhalilisha namna hii au kutaka kumgombanisha yeye na Nandy, yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu baada ya kutoka pale Konde Music alipitia msoto mkali, hakuna asiyefahamu. Lakini sasa hivi milango kama imezidi kufunguka blessing baada ya kupewa gari na Zuchu. Na sasa hivi anapewa tenda, anapewa kazi kupitia festival hizi mbili zilizoanzishwa kubwa na wasanii wa kubwa. So niambie una maoni gani juu ya hichi alichokifanya Mwijaku na hizi busara alizotumia Anjella. Drop comments kwenye comment section hapo, alafu mimi nitaenda kuzichungulia hapo baadaye baadaye. Mimi ni Mpanga Chuma the Insta Informer, subscribe, like, comment, alafu share.